Una mzigo wa namna gani? Maana wengine wamejificha kwenye dini wakiwa na mizigo, wana dini kubwa lakini bado ni wachawi. Wana dini kubwa lakini bado wanatembea na wake za watu. Ndio mabingwa wa kutembea na waume za watu. Wapo kwenye dini kubwa lakini bado wanawaloga wenzao. Kwa hiyo Yesu anasema ya kwamba mzigo ulionao ulete kwake, maana wengine wamekabidhiwa mizigo na mababu na mabibi, wanasema mjukuu wangu, chukua haka kamzigo, utakuwa nako popote. Sasa sikiliza nikwambie, hakuna chochote ambacho utaweza kufanikiwa isipokuwa utaangamia hapo baadaye. Maana Biblia inasema ya kwamba hapo baadaye kila kitu kitakuwa wazi. Yamkini umejificha kwenye dini na wengine watu hawajui ya kwamba wewe ni mchawi, ya kwamba wewe ni kahaba, ya kwamba wewe ni mlevi. Upo kwenye mwamvuli wa dini, lakini kuna time inakuja, huyo switi wako hautokuwa naye, huyo hani wako hautokuwa naye, utasimama peke yako, utakuwa mwenyewe na utatoa hesabu sawasawa na matendo yako. Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, kwamba katika kila kazi ambayo mwanadamu anaifanya hapa duniani, ukifanya hata kama ni nzuri, bosi wako akifurahi atakulipa, na hapo baadaye utalipwa sawasawa na matendo yako. Wewe endelea kujificha kwenye mwamvuli wa dini, lakini tunakuja kukukumbusha huo uchawi wako, huo uganga wako hautakufaidia kitu. Hapo baadaye utasimama kwa aibu na utatoa hesabu sawasawa na matendo yako. Biblia inasema ya kwamba kila jambo hapa duniani lina wakati, nasi tunakukumbusha wakati huu, mkubali Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu akiingia kwenye maisha yako, kiu ya ulevi inaondoka, kiu ya sigara inaondoka, kiu ya dhambi.